Nchi za Kiarabu kuna pombe. Mimi najua kweli kuna nchi pombe ni imeruhusiwa. Najua, na hii ni makosa. Na sijui kama wenyewe wanajiita kwamba wao ni dola ya Kiislamu, kama Dubai. Kila kitu kiko wazi. Kila kitu unachokijua duniani kiko wazi. Lakini ziko nchi hakuna mambo hayo. Kwamba eti una kibali cha kufungua baa, uuze pombe. Ajaribu uone. Lakini kuwa watu wanywa pombe hata katika enzi za Mtume ilikuweko. Wajua kuna kitu sheria na kuna matendo ya mtu binafsi. Hivi ni vitu vile tofauti. Katika nchi kunaweza kukawa kuna sheria kwamba hili haliruhusiwi, alafu kuna wananchi wanakiuka sheria. Kukiuka kwao sheria hakuifanyi kuwa sheria ile imebadilika. Sasa wewe kama wajifanya mjuaji, beba konyagi hapa nenda na usudie ukaone. Sio ndio umra uenda hija, beba uende naye. Utajua kwamba pombe ipo hakuna. Usijisemee tu watu wenye pombe. Sawa, watu wenye pombe kweli. Au watu kuwa wazini. Ile jambo lipo, linawezekana. Enzi za Mtume swalla salam ilikuweko. Au nyinyi hamjui historia ya Bani Umayya, ya Bani al-Abbas na dola nyingine zilizofuata baada ya hapo. Lakini dola za Kiislamu huwezi kuwakufurisha kwa sababu ya maasi. Hii ni misimamo mibovu kabisa, misimamo ya kikhawarij. Alafu ukisema kwamba mashehe wamekaa kimya, wewe umsikiliza shehe nani? Maana mashehe tunaosikiliza sisi wanakataza mambo haya. Wakataza maulidi tu. Wewe wamsikiliza shekhe nani? Wataka fatwa za Sheikh Fauzani asemaje? Ndiye mufti wa Saudi Arabia sasa. Asemaje kuhusu pombe? Kuhusu madanguro? Au mtaka Ibn Baz asemaje? Au alati kamati ya kudumu ya fatwa waitaka yasemaje, yaelezaje jambo hilo? Sasa ukisema kimya, ulitaka uje kuambia nyumbani kwako? Si maneno sawa. Watu waache chuki na propaganda, wasitumike katika kuwachafua Waislamu wenzao. Na haya maneno kwamba eti ikianguka dola ya Kishia kwamba Waarabu watakuwa mashoga, watakuwa hivi, umetoa wapi maneno haya? Kwa tathmini ipi? Kwa tathmini ipi? Kwamba wale Wayahudi watawachezea kweli? Kwani wale wazuia nini? Kwani mshia pale azuia nini? Mimi nauliza tu, Shia azuia nini pale? Myahudi anachotaka kukifanya kwamba ashindwe kwa sababu amuogopa mshia, kwa jambo lipi? Kwani alipotaka kupigwa Muiraki, mshia alikuwa yuko wapi? Si Irani alikuwepo? Yesu ndio alisaidia. Sasa msizungumze vitu kama hamfahamu, msitaki kuwadanganya watu. Usije ukakaa ukafikiria kwamba eti Irani au Shia wako kwenye mkakati wa kuwatetea masunni hata siku moja. Hiyo jambo haliwezi kutokea. Wao siku zote wako katika kufanya mikakati ya kuwaangusha masunni, na wao wakae sehemu za masunni. Kwa hiyo lillahi alhamdu, ilipotokea Waarabu kujitambua, walitaka kusimamisha mamluki wao pale Misri kupitia Muhammad Mursi na chama cha Ikhwan Muslimin kwa mapinduzi. Yale mapinduzi yale ya Rabiul Arabi yaliyofanyika 2011, 2012, Mashia pia walikuwa na mikono pale, mpaka kina Gaddafi wakaangushwa, walikuwa na mikono mule. Kwa hiyo akaangushwa Muhammad Hosni Mubarak, mara akaingia Mursi pale masuti yake muikhwani, lakini pale akaanza kutaatafu na Mashia, wakati ilikuwa katika kipindi cha nyuma marufuku. Wakaanza kufungua hauza zao, wataka kufanya hivi. Alhamdulillah, Allah akatuondoshia mtu yule, akaja mtu mwingine. Kwa kampeni yao ikawa imefeli hapo. Kule Syria jamaa walitafatani, Waarabu wakakumbuka siku nyingi, wakaona hao hapa lazima tuiondoe hii serikali. Wakati gani? Wakati kwa sababu hawa wanalindwa na Mrasha. Mrasha ameshughulishwa na Ukraine. Wakati huu ndio kuchukua nchi ya Bashar al-Assad. Wakati wa nguvu Bashar kaondoka, iko Ahmad Shari msunni bali. Kwa hiyo ile mkakati waliopanga kwamba Syria, Iraki, Yemen, si wapi, umeanza kufeli. Na ile mipango yao si uranium, sifanyaje, nuclear. Sisi tuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala awasaliti madhalim kwa madhalim, na sisi atuepushe na ile sharia, atutoe salama, na tuombee Uislamu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Waislamu walio wanyonge tuwaombee.
Ndugu zetu waliko Palestina kwa ujumla na Gaza bilkhusus, ndugu zetu walikopo Yaman, waliokuwepo Syria na sehemu mbalimbali ambao wanaishi kwa unyonge, sisi tuombee dua. Huku Sudani tuombee dua ndugu zetu sisi. Allah awatie nguvu, awanusuru kwenye lile walilonalo, awape faraja. Yote hii ni mipango ya watu waovu, madhalim. Dhalimu haijalishi kuwa dhalimu ni nchi gani au kabila gani au dini gani. Dhalimu ni dhalimu tu, kwenye Uislamu hakubaliki. Ana jina gani, atoka wapi, mrengo upi, muda wa kuwa ni dhalim ni dhalim, hakubaliki. Kwa sisi ni kuombea dua ndugu zetu, Allah wasalimishe na dhulma. Sisi hatuna uwezo kwenda Palestina kwenda kuwanusuru, wala hatuna silaha za kupambana, lakini silaha yetu kubwa sisi ni dua. Allah warudishe katika usawa na watie nguvu.